Mchele na maharage na mafuta ya alizeti. Hivi swali linakuja, si kwetu hivi mabonde ya Mbarali, mabonde ya Mbarali labda na mikoa mingine mingi ambayo unalima mpunga, ukienda Morogoro, ukienda Madibila kule mipunga inapatikana kwa wingi, ni mipunga ya kutosha inapatikana. Hivi tumeshindwa kuzalisha mchele mpunga tukapata mchele wa kutosha kulisha nchi yetu, kulisha taifa letu kabisa. Yeah, haleluya, mtu wa Mungu mahali popote unaponitazama na kunisikiliza. Ni mawazo yangu katika tafakari zangu kwamba hivi Tanzania tunashindwa wapi, tunakwama wapi? Au labda tulimkosea Mungu nini? Au labda babu zetu walimkosea Mungu kiwango gani mpaka tunafika mahala pa maumivu, shida, adha kiwango kama hiki? Ukiachana na manyanyaso, mateso kwa watu wengi wenye haki na vilio vya watu mahali tofauti tofauti, watu wanahamishwa bila wao kutaka, wanalia lakini vilio vyao havisikilizwi, na bado tunaambiwa viongozi wetu ni wasikivu. Sijajua anamsikiliza nani, sijajua. Ni mimi najiuliza katika halmashauri ya kichwa changu kwamba kati ya vyote ambavyo Mungu ametupa, ukitazama milima, mabonde, mito, misitu, maji, mito ya kutosha kila kona, tuna milima mikoa mbalimbali, tuna mabonde mikoa mbalimbali, tuna mapoli mikoa mbalimbali, na kila mazao yanakubali katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu ametupa. Tunakwama wapi mpaka inafika mahala tunaenda kuchukua msaada, tunaletewa misaada na wazungu, misaada ya mchele, mchele, mchele na maharage na mafuta ya alizeti. Hivi swali linakuja, si kwetu hivi mabonde ya Mbarali, mabonde ya Mbarali labda na mikoa mingine mingi ambayo unalima mpunga, ukienda Morogoro, ukienda Madibila kule mipunga inapatikana kwa wingi, ni mipunga ya kutosha inapatikana. Hivi tumeshindwa kuzalisha mchele mpunga tukapata mchele wa kutosha kulisha nchi yetu, kulisha taifa letu kabisa. Tunakwama wapi? Huenda ni kweli uwezo hatuna, lakini mbona milima tunayo ya kutosha, mabonde tunayo ya kutosha, alizeti zinakubali kwenye nchi yetu, mipunga inakubali kwenye nchi yetu, maharage ndo usiseme yanakubali kwenye nchi yetu. Tumeshinda wapi? Tumeshindwa wapi? Ni swala ambalo mimi binafsi najiuliza, ni mawazo yangu mimi. Sasa hapa nawaza kwa sauti, ni mawazo yangu la nawaza kwa sauti kwamba Mungu tulimkosea nini? Tulimkosea nini? Tunakwama wapi? Anyway, labda tuna msaada, tunahitaji msaada, sawa. Kuna msaada tusipewe matrekta na pembejeo zingine za kilimo, au tuka hii misaada ambayo inakuja ya michele, maharage, mafuta, hii misaada hii ikabadilishwa, isije michele, yasije maharage, yasije mafuta, tukapewa pembejeo za kilimo zitakazowasaidia wakulima wazalishe kwa wingi hayo mazao, baada ya kwenda kuchukua misaada nje, tuzalishe si wenyewe. Tukapewa zana za kilimo, matrekta, tukazawadiwa, tukapewa, tukasaidiwa matrekta, mapawatila na vyombo vingine vingi kwa ajili ya kumwezesha mkulima, kumrahisishia uzalishaji. Kwa nini singekuwa hivyo? Yaani gharama ya hiyo michele, kwa nini tusi, yaani asa mimi sielewi. Yaani mimi sielewi, labda huenda kwa sababu ni watu fulani tunachukuliwa kama panya fulani au sisimizi, huenda ndo kwa sababu hiyo. Lakini mimi kwa ufahamu wangu mimi ninavyotazama si kweli. Mtu mwenye njaa usimpe chakula, mpe mbegu, muonyeshe shamba, bwana, ili poli, fyeka, lima, panda, mbegu hii hapa, zana za kilimo hizi hapa, pembejeo hizi hapa. Fyeka mapoli, lima, panda, ndo kumkwamua maskini kutoka kwenye maskini wake, lakini sio kumpa wali. Mtu ana njaa usimpe wali, mpe kazi, mpe kazi. Mtu anakuomba hela, ana nguvu, ana viungo vyote, hana ukilema wa aina yoyote. Mpe kazi, mpe kazi, sio pesa, mpe kazi. Ukimpa hela atakula sasa hivi, biashara imeisha, kesho tena njaa inaendelea. Umempa chai asubuhi, mchana atakula wapi? Utampa mchana, jioni atakula wapi? Kuna maisha mengine yanaendelea. Swala la kumtoa mtu mahala alipokwama sio swala la kumpa chakula ale ashibe, ataenda kulala na kuzini na kupata nguvu za kwenda kupigana na kubishana Simba na Yanga na kugombana. Lakini badala yake muonyeshe mapoli, mpe mashamba, mpe mashamba. Hata kama mtampa chakula, basi mpe chakula ale ashibe, alafu muonyeshe shamba. Umeshashiba, shamba hili hapa, piga kazi. Shamba hili hapa, piga kazi. Mbegu hii hapa, panda. Pembejeo hizi hapa, zana za kilimo hizi hapa. Mimi nadhani hiyo ndo njia nyepesi ya kumkwamua mtu kabisa kabisa, kwa mtu mwenye brain anafanya kazi.
Kabisa. Mtu mwenye akili anafanya kazi vizuri, unakuwa unajua mtu mwenye njaa sio kumpa tu chakula ale ashiba kalale. No, mpe chakula wakati umeshaandaa shamba, umeshaandaa kazi, umeshamwandalia ajira kwamba ukishashiba kafanye kazi hapa. Unamwonyesha vinakopatikana, sio vinakoenda baada ya kupatikana. No, vinakotokea, vyakula vinatokea wapi? Mungu atusaidie sana kwa kweli, Afrika kutoka katika utumwa huu, sijui tutatoka lini. Ndio maana kwa watumwa siku zote tunatawaliwa, hatuna sauti. Yaani hatuna sauti yoyote, tunadharauliwa, tunaonekana nyani, wanatuona manyani, na shuleni tunafundishwa kwamba sisi tumetokana na nyani, na ndo tunakubali kwamba tumetokana na nyani, na maana babu zetu ni Binafsi imeniuma sana. Binafsi imeniuma. Siwezi kuongea kiwango cha namna nilivyoumia na namna ambavyo kichwa changu kimepata shida sana kwamba Mungu hapana, ni mawazo yangu. Mungu hapana, hapana Mungu. Tukumbuke tu hata kama tuna dhambi ulishatuzila, lakini hapana, kuna namna Mungu unaweza ukatukumbuka Afrika na Tanzania. Tukaja kupata watu wenye uwezo wa kututoa mahali hapa tulipokwama akili, kwenye kifungo cha akili, gereza la akili, minyororo ambazo akili zetu zimepigwa minyororo, yani se. Okay, wakati mwema. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe mahali popote. Amen.